بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darsa yetu ya al-fiqh katika kitabu cha tahara na sala cha Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Kwenye darsa ya jana tuligusia kuhusiana na hukumu za sijida ya kusahau, endapo mtu atasahau akiwa yuko ndani ya swala akazidisha kitu au akapunguza kitu, kitaangaliwa kitu kile. Kuna baadhi ya vitu akipunguza au akizidisha, kwa mfano akiwa amezidisha, basi atatakiwa arudi akae, kisha atasoma tashahud na atatoa salamu, kisha atasujudi sijida sahwi, sijida ya kusahau, sijida mbili, kisha atatoa tena salamu, ikiwa alichokiacha ni katika nguzo za swala, na hilo atakapokuwa amekumbuka kwa muda wa karibu. Ikiwa amezidisha sehemu katika swala, kwa mfano anazidisha rakaa akakumbuka, basi atafanya hivi tulivyosema. Na kama mathalan amepunguza, basi atakileta kile ambacho amekiacha katika nguzo, ikiwa ni kwa muda wa karibu atakileta kile, kisha atakaa kwa ajili ya tashahud na atatoa salamu, kisha atasujudi sijida mbili za kusahau, kisha atatoa salamu tena. Na kikiwa alichokiacha ni katika sehemu vitu katika mambo, vitu ambavyo si katika nguzo za swala, na hili litatulazimu tusome zaidi, kuachilia darasa hii tutakayo tusome zaidi, tujue ni zipi nguzo za swala. Kwanza tujue ni yapi masharti ya swala. Masharti ya aina mbili, masharti ya kupasa swala na haya yako nje ya swala, na masharti ya kusihi kwa swala. Pia tusome nguzo za swala ni zipi, kadhalika tusome mambo ya wajibu katika swala, kwa maana swala ni kitu kirefu, kinatakikana kisomwe hatua baada ya hatua, si kitu kidogo na si kitu cha kufanya kwa kuiga. Hakifanywi kwa swala, haifanywi kwa kuiga iga, inafanywa kwa kusoma. Kwa hiyo ikiwa ulichokiacha ni katika vitu vya wajibu kama ile tashahudi ya kwanza, basi kama ikiwa ushaondoka hapo mahali pa tashahudi na umekwenda mahali pengine, hutarudi tena. Kinachofuatia ni wewe kusujudu sijudatu sahwi kabla ya kutoa salamu. Utasujudu sijida mbili, alafu utatoa salamu. Na kama Bado hujafika pale katika kituo kingine kinachofuata, uko katikati na ukakumbuka au ukakumbushwa, basi utarudi utatekeleza kile ambacho umekisahau, na hapana kitu juu yako. Sawa hivyo? Sijasikia. Naam. Pia kuna sujudu sahwi tulisoma hivyo kwamba tasujudi sujudu sahwi ikiwa umenyanyuka pap kabla hujafika kwenye kisimamo ukakumbushwa au ukakumbuka ukarudi. Naam, tasujudi sijadu sahwi. Kitu ambacho hana sijadu sahwi ni pale atakapokuwa hajaondoka mahali. Naam, umekumbuka unataka kunyanyuka, lakini uko pale katika kitako chako ambacho ndio kitako inatakana isomwe tashahud, ukakumbuka pale. Naam, hapana juu yake kitu chochote, kwa maana hata sujudi sijadu sahwi. Sawa. Haya ndio ambayo tuliyasoma kwenye darasa ya jana. Kwa mushkeli utabaki kwenu ni zipi nguzo za swala na ni yapi mambo ambayo yanaitwa wajibu katika swala. Hizi ni lugha zina ikhtilafu kwa wanawachuoni, lakini mtu asije akatatizika sana, pengine kasoma kitabu cha madhehebu fulani akaona vitu hivi vinatajwa kwa lugha tofauti tunayosema hapa. Kwa mfano, haya mambo ambayo tunaita sisi ni katika mambo ya wajibu, baadhi yake ukisoma vitabu vya Shafi'i wanaita ab'adh as-salah. Sawa. Na arkanu sala ni zile zile arkanu sala, lakini hizi baadhi zile sunna wao wanazigawa sehemu mbili, kuna as-sunna inaitwa ab'adh na nyingine si ab'adh. Hizo ziko saba wenyewe wanazitaja. Nasema haya kuonyesha kwamba bado kuna umuhimu kwenu wa kujifunza zaidi as-salah, na usitosheke na hili, endelea kujifunza, kaa darasani upate mwelekeo. Sasa jana tulisoma hizi hali tatu. Hali ya nne ambayo tutasoma leo, tutasoma na hali ya tano, lakini pia kwa faida zaidi nimepewa rai kwamba tusiende mbio, sisi tusome kitabu hiki mpaka kiishe cha swala kwa utaratibu kabisa, kwa sababu tukisema tuenda mbio ili tuweze kusoma az-zaka huko tutaelewa na kule hatutafika, yaani pengine tusimalize. Kwa hiyo hamtasoma mlango wa zaka safari hii. Makisio yetu sisi yalikuwa hayakuwa sahihi. Tuliona kwamba tutasomesha tahara, swala mara moja, pengine siku mbili, alafu zilizobaki tutasoma zaka. Sasa ukiangalia tuna leo na kesho na kesho kutwa, siku tatu. Na maana leo tusipomaliza itabidi tumalizie kesho. Hatuwezi kusoma zaka siku moja, alal aqali zitakiwa siku tatu. Sasa sisi hatuna haraka hivyo, sisi tutaka tusome kwa kituo tuelewe. Najua mna maswali mengi ya kuuliza. Kwa hiyo swala ina umuhimu wake na zaka pia ina umuhimu wake katika arkanu za Islam, lakini kwanza uelewe ya kwanza. Shahada mmesoma hapa na mnasoma nawaqidhi zake, shuruti za la ilaha illallah mmesoma, sasa mnasoma nawaqidhi za la ilaha illa Allah na pia mnasoma tahara na swala. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuyadhibiti haya. Kwa hiyo tuna siku tatu, ikiwa leo ni moja katika hizo tatu. Sasa maana kuna namna ya kuswali mgonjwa imetajwa pia hapa na ni mambo muhimu. Sasa jambo la nne ambalo tulisoma leo, idha shakka fi salatihi, ni pale mtu atakapokuwa, pindi atakapotia shaka katika swala yake, atakapotia shaka katika swala yake, hal salla rak'atayn au thalatha, je ameswali rakaa mbili au ameswali rakaa tatu? Unaweza kutokewa hali hiyo, Ukatokewa na hali hiyo, hii ni rakaa ya pili au rakaa ya tatu, ukawa tuna shaka. Walam yatarajjah indahu Ahadu tarafain, na haikupata nguvu kwake yeye moja ya sehemu mbili, ncha mbili hizi, sehemu hizi mbili hujapata msimamo ulio na nguvu kwako wewe mwenyewe. Hii ni raka ya pili au ya tatu? Ukifikiria pili sio tatu, si ngapi hii? Kwa hiyo hali kama hii, fa innahu yabni ala alyaqini, basi yeye atajenga juu ya yaqini, atajenga kwenye kufanya jambo lenye yaqini. Wa huwa alaqall, nao ni uchache. Yani wewe ukiwa na shaka hii ni rakaa ya pili au ni ya tatu, sema ya pili. Wewe sasa pitisha kwamba hii ni ya pili, hii ya kwanza au ya pili, sema ya kwanza. Hii ni ya tatu au ya nne, sema ya tatu. Amua hivyo, maamuzi yako yapitie hapo. Sio kusema mimi nilikuwa nimepata shaka ya pili au ya tatu, basi niachane na jambo hili. La, fanya uchache. Nimesoma Fatiha au sijasoma? Hujasoma, pitisha hivyo. Sawa, tutakuwa umejenga juu ya yaqini hapo sasa. Nimerukuu au sijarukuu? Pitisha, hujarukuu. Hii sijida ninayosujudu ni ya kwanza au ya pili? Ya kwanza. Tunaelewana? Ndio naambiwa umejenga kwenye shaka, kwenye yaqini. Umepatwa na shaka na hakuna kilichokuwa na nguvu katika hivi vitu viwili katika shaka yako, yani kuna 50 kwa 50 ndio shaka inaitwa. Kwa hiyo wewe jenga juu ya yaqini. Yaqini nini? Wa huwa al-aqall, nayo yaqini ni uchache. Thumma yasjudu sajdataini lisahwi, kisha atasujudu sijida mbili kwa ajili ya kusahau kabla salami. Zingatia, kabla salami, kabla ya salamu. Wayusallim, na atatoa salamu baada ya hapo. Wayusallim, na atatoa salamu. Pana utata hapo? Mithalu, mfano wake, idha kana yusalli dhuhra, atakapokuwa anaswali ya dhuhuri, kwenye swala ya dhuhuri fashakka fi rak'ati thaniya, akatia shaka katika rakaa ya pili, hal hiya thaniyatu au thalithatu, je hiyo ni ya pili au ni ya tatu? Walam yatarajjah indahu ahaduhuma, na halikupata nguvu kwake yeye moja lao, kati yao mawili moja lao halina nguvu, yani hakuna hili kwamba lina nguvu zaidi kuliko hili, kwa maana kwamba itakapokuwa kuna nguvu moja yao, ataeleza hapo katika kipengele cha tano, hii ni rakaa ya pili au tatu. Ukafikiria kwamba hii ni rakaa ya tatu hii, ikawa ile ina nguvu, dhanna pale ina nguvu. Sasa hilo tulizungumzia, tutazungumzia pale itakapokuwa 50 kwa 50, hakuna upande ulio na nguvu dhidi ya mwingine. Ikitokea namna hiyo, anasema faliyaj'alha thaniya, basi na aijalie hiyo kuwa ni rakaa ya pili. Waliyukmil alaiha, na akamilishe juu yake. Thumma yasjudu, kisha tasujudu, yani sijida za kusahau zile mbili, kabla salami. Thumma yasjudu kabla salami sajdatayn, kisha atasujudu kabla ya salamu sijida mbili. Wayusallim, na atatoa salamu. Hapa na utata na pako wazi, nani hajaelewa? Ataka ufafanuzi zaidi. Nimesema nani hajaelewa kwa sababu najua karibu asilimia kubwa wameelewa maelezo haya kwa namna yalivyo. Sasa kuna mtu labda kuna kitu kimejificha ficha hapo, hakiko wazi kwenye hili la kusahau. Umesahau alafu ile imeingia shaka. Shaka ni kwamba huna upande unaotia nguvu. Nimeswali, nimesujudu sijida mbili au sijida moja hivi, alafu si hili la mbili wala hili la moja lenye nguvu. Sheria yakwambia wewe sema moja, punguza, fanya katika ile, simama kwenye upungufu, itakuwa ndio yakini hiyo.
Na ukishafanya hivyo, mwisho wa swala yako utakaa tashahudi pale, lakini usitoe salamu kwanza. Ukishamaliza tahiyatu ile, utasujudu sijida mbili, alafu utatoa salamu. Kwa hiyo sijida mbili zile zinakuwa kabla ya kutoa salamu na baada ya kusoma tashahud, yani atahiyatu ile. Tuko pamoja hapo eh? Naendelea sasa. Idha shakka fi salatihi, swala la tano, atakapotia shaka katika swala yake, hal salla rak'ataini au thalatha, je, ameswali rakaa mbili au rakaa tatu? Watarajjaha indahu ahadu tarafain, na ikapata nguvu kwake moja ya sehemu mbili. Hii ya tatu bwana, ikawa unakumbuka kauli, yani kwako ikawa hii ndio ina nguvu asilimia kama 60 hivi 70 na kuendelea, yani zaidi ya asilimia 50 kuona kwamba hii ni tatu, sawa, au hii ni mbili. Nimesoma Fatiha au nimesoma, afu ikawa hii ina nguvu. Fa innahu yabni ala ma tarajjaha inda, basi kwake yeye atajenga juu ya kile ambacho kimepata nguvu kwake yeye. Fa innahu, hakika yeye, yabni ala ma tarajjaha indahu, atajenga juu ya kile kilichopata nguvu kwake. Pale alipokuwa pana nguvu ataendelea napo, sawa. Pale palipokuwa na nguvu pale ndipo utakapoendelea napo. Nimeshasoma Fatiha au bado sijasoma, ikakuilia kwamba hujasoma, basi mahali hapo takiwa usome. Nimesoma Fatiha au sijasoma? Nimesoma, basi kinachofuatia ni kusoma sura mathalan, sawa. Kwa hiyo wewe utaendelea pale ambapo pamepata nguvu, hutarudi tena nyuma, kama ikiwa una yakini juu ya kile cha ziada. Kama ni kwenye uchache, basi utaendelea mbele, utarudi pale kwenye uchache. Kwa hiyo utajenga juu ya kile ambacho kimepata nguvu kwako. Sawaun kana al-aqalla, ni mamoja kilikuwa hicho ni kichache, au al-akthara, au ni kingi. Wayasjudu lisahwi, na atasujudu kwa ajili ya kusahau sajidataini baada salami, atasujudu sijida mbili baada ya salamu. Wayusallimu, na atatoa salamu nyingine. Swala ngumu eh? Swala si rahisi rahisi eh? Kwa hiyo wewe chukua kaida kwamba ukiwa umetia shaka yako kwa asilimia 50 kwa 50. Ukisema 50 kwa 50 utakuwa mmeelewa kwamba hakuna upande ulio na nguvu. Ikiwa namna hiyo, wewe watakiwa ujenge kwenye uchache, uanzie pale kwenye uchache. Ipo hakuna, sema hakuna. Nimefanya sijafanya, hujafanya, pale itakapokuwa kuna asilimia 50 kwa 50, sawa. Sasa wafanya nini kwenye sijatu sahwi? Watakiwa usujudu sijatu sahwi kabla ya kutoa salamu, baada ya kusoma tashahud na kabla ya kutoa salamu. Lakini shaka itakapokuwa kuna kuzidiana, shaka yako, nimesoma Fatiha au sijasoma Fatiha, nimesujudu sijida ya pili au sijida ya kwanza, ikawa hii ya kuwa moja katika hii ina asilimia kubwa kwamba hujafanya mathalan au umefanya, lakini kimoja katika hivyo kina asilimia 52 na hiki kingine ni 48 au zaidi ya hapo mathalan, sawa. Wewe utafanya kile, utashikamana na kile chenye nguvu. Kama chenye nguvu kinakwambia kwamba ile shaka, ule upande wenye nguvu, wewe mwenyewe ndio unajua bwana. Kwa hizi asilimia unazitoa wewe mwenyewe, si kwamba utakuwa umefunga kitu digital pale uangalia asilimia ngapi hizi unazo wewe mwenyewe kwamba shaka hii ina nguvu au haina nguvu, sawa.
Kwa hiyo kama unaona kwamba una yakini kiasi fulani, yani upande fulani una nguvu kwamba mimi nimefanya hivi, basi utaendelea pale unapotakiwa kuendelea. Tumeelewana? Shaka yako yaonyesha kwamba upande wa kuwa hujafanya una nguvu, basi utaanzia pale panapotakikana ufanye. Lakini kwenye sijda sahwi utasujudu baada ya salamu. Kwa hiyo kutakuwa na salamu mara mbili, kama vile pale unapokuwa umeacha nguzo au umezidisha nguzo. Utakata tashahud, utasoma tahiyya pamoja na salatu ala nabii pamoja na dua utasoma, kisha utatoa salamu ile kawaida ya swala. Lakini kabla ya kuondoka pale pale utasujudu sijida mbili za kusahau, alafu utatoa tena salamu. Naelewa jamani? Si mambo rahisi tu. Kwani hii inahesabu tu? Si rahisi kabisa jambo hili. Au mambo ya science mpaka uende maabara, sio uende wapi. Si rahisi hili jamani. Lakini ugumu wake ni kwenye vitendo zaidi sasa. Alafu unaweza kuswali kama miaka 5 usisahau. Uko mbele huko siku nyingine huko ukaja kutokea sasa. Na ulisoma siku hizo, hapa nafanyaje sasa mimi? Sasa hakuna kusema kwamba ili tupate practical itabidi nikosee alafu nilete au nisahau. Na ni vitu vya kutokea tu. Unaweza kaingia msikitini, umetoka kwenye shughuli yako kuja mswali hapa, mara mambo yametokea msikitini. Watu waanza kugombana, wengine wanasema hapana swali, watu waanze upya hapa, sala imeshaharibika. Wagombana watu msikitini. Kisha swali rakaa 4, imamu ongeza rakaa ya 5, watu subhanallah. Mara watu salamu, wengine bwana swali irudiwe tena upya. Watu waanza kukimu Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa, yarudiwe tena. Ujinga kitu kibaya sana, msikubali kwa wajinga. Lakini Uislamu ushaweka mafunzo na muongozo namna ya kufanya. Utaratibu wake ni huu. Kwa hiyo kuna vitu watakikana salamu ziwe mara mbili, kabla ya sijatu sahwi na baada ya sijatu sahwi. Na kuna vitu salamu inakuwa ni mara moja tu, kabla ya sijatu sahwi inakuwa ni kabla ya salamu, na salamu inakuwa ni mara moja tu. Zile salamu mbili kama kawaida, lakini inakuwa si mara mbili. Tumeelewana? Kwa hiyo vidhibiti vitu gani hivyo? Haya, anasema mithali hapa, napiga mfano jambo la tano. Idha kana yusalli dhuhra, atakapokuwa anaswali ya dhuhuri mtu, fashakka fi rak'ati thaniya, akatia shaka katika rakaa ya pili, hal hiya thaniyatu au thalithatu, je hiyo ni ya pili au ni ya tatu? Watarajjaha indahu annaha thalitha, na akapata nguvu, kukawa na nguvu kwake yeye kwamba hiyo ni rakaa ya tatu. Falyaj'alha thalitha, basi naijalie hiyo ni ya tatu. Wayukmil alaiha, na akamilishe juu yake. Wayusallim, na atoe salamu. Thumma yasjudu lisahwi sajdatayn, kisha atasujudu kwa ajili ya kusahau sajida mbili. Wayusallim, na atatoa salamu. Huu ndio mfano aliotaja. Wa idha kana shakku, na itakapokuwa shaka, baada faraghihi min as-sala, baada ya kumaliza kwake swala, swala ishakwisha, toa salamu, umekaa fikiri, hivi mimi katika raka ya pili nilisoma Fatiha pale, mimi ile raka ya pili nilirukuu kweli? Shaka ikakujia. Fa innahu la yaltafitu ilayhi, hakika basi hata itazama tena hiyo, illa in tayaqan, illa atakapopata yaqini, illa in tayaqan, illa atakapopata yaqini. Ushaswali umemaliza, wengine wanaita adhkari, mbona kama nimeswali rakaa tatu mimi, ni nne kweli au tatu?
Waambia hata achana na jambo hilo, wewe nenda zako. Kafanye shughuli zako. Ushamaliza wewe. Umeelewa? Ile itakapomjia yakini kwamba mimi sikuswali. Rakaa moja sikuswali niliacha mimi. Na hili nataka tufahamu, kuna watu wana maradhi ya wasiwasi, si katika swala tu, hata huko kwenye udhu. Mtu anaweza kuosha mkono mmoja mara 10 au akatawadha mara 8, 7. Kishamaliza, sikuosha mkono, arudia tena. Achana na maradhi ya wasiwasi. Kishaingia Allah, wengine ana wasiwasi katika nia, kuleta bid'a katika dini na kuleta Allahu Akbar, fanya mikono ifunga swala, mbona sikunui Allahu, arudia tena. Na wengine imamu atarukuu, atarudi, ataitadili, ataendelea, Allah, atafutania Allah, Allah, Allah. Ya nini kujitia wasiwasi? Hakuna jambo hilo. Watu wengi waliokumbwa na maradhi ya bid'a wanaingia katika hili. Basi hivyo hivyo katika udhu, ingine hivyo hivyo chooni, hatoki, anakaza kukoa. Akisha hivi mara stanji, aona kama mkojo umetoka hivi, arudi tena. Baba toka. Unatakuwa mimi nimetoka na najisi. Ndio baadhi ya wanachuoni wanasema utakapokuwa una shaka kwamba chembe chembe zimekurukia, wewe chukua maji jimwagie mwagie katika nguo yako, vaa, toka nenda zako. Ukiona hivi, hii ni ile yale maji niliyomwaga, ili kuondosha, kufukuza wasiwasi wa shetani. Kwa hiyo kuna watu wana maradhi haya, si katika swala tu, mara katikati ya swala katoka, pengine sikia tumbo limelia kurr kurr, sikia kama upepo umetoka tu, mbona kama Mtume swalla salam katika mafunzo, hakuna kutoka kwenye swala mpaka usikie harufu, sauti au harufu. Sauti itoke hasa uisikie kwamba hapa pametoka kitu au harufu. Kama hamna kitu, endelea kuswali. Hakuna mambo ya kujenga wasiwasi katika hili. Sawa. Sasa watu wengine pengine na wasiwasi ya dhuhuri akaiswali mara 4, mara 5, mara arudia tena, mara arudia tena, bali ulisahau kitu fulani, arudia tena. Ni maradhi hayo yapo, lakini tiba yake ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukipata yakini utarudi katika swala. Wa idha kana kathira shukuki, huyo na atakapokuwa ni mingi wa shaka, fa innahu la yaltafitu ila shak, basi yeye hatazunguka kuitazama shaka, hata itazama shaka, li'annahu min alwaswas, kwa sababu hiyo ni katika wasiwasi. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Na Allah ndiye anayejua zaidi. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad. Kwa hiyo kitabu kilikuwa ile swala kwa ujumla imeisha hapo. Sasa kuna Sheikh alipojua kuna haja katika baadhi ya mambo kuyafafanua, ndio akaweka hapa kaifa yatatahharu almaridhu wa yusalli, vipi atajitaharisha mgonjwa na vipi ataswali. Mtu yuko kitandani mgonjwa, afana Allah wa iyyakum, pengine ameshafanywa operation pale, ajitambua, atakiwa aswali akiwa kitandani pale, au amepatwa na maradhi yoyote kitandani pale. Sasa atajitaharishaje? Ataswali vipi? Anasema yajibu ala almaridhi an yatatahhara bilma'i, kutapasa kwa mgonjwa kujitaharisha kwa maji. Kwa maana fayatawadda min alhadath alasghar, atatawadha kwa ajili ya, yani kwa kujiepusha na hadathi ndogo, atatawadha kutokana na hadathi ndogo. Tumesema hadathi ndogo maana yake ni kukosa udhu, ndio hadathi ndogo. Ukiwa huna udhu waambiwa una hadathi ndogo. Wayaghtasila min alhadathi alakbar, na ataoga au kuoga kwa sababu ya hadathi kubwa. Hadathi kubwa ni mtu kupatwa na janaba, au ikawa mwanamke amepatwa na hedhi, au amepatwa na nifasi, Yani baada ya kuzaa, ile damu inakuja baada ya yeye kujifungua. Kwa hiyo atajitaharisha kwa maji. Fa in kana la yastati'u at-tahara, fa in kana la yastati'u at-taharata bilma'i, akiwa hawezi kujitaharisha kwa maji, liajizihi, kwa sababu ya kushindwa kuyatumia maji, au khawfi ziyadati almaradhi, au kwa sababu ya kuogopea, kwa sababu ya kuhofu kuzidi maradhi, au taakhuri burihi, au kwa kuogopea kuchelewa kupona kwake, fa innahu yatayammam, hakika yeye atatayammam. Basi atatayammam. Hawezi kuyatumia maji kwa kuwa ameshindwa, hawezi. Kuna kushindwa kwenyewe kwamba akataja, au akiwa anaogopa kuzidi maradhi, kwamba akianza kutumia maji na kutokana na majeraha aliyonayo, basi majeraha yatazidi, vidonda vitaoza vile, au atachelewa kupona, hatapona kwa haraka, atatayammam. Sawa. Kaifiyatu tayammum, namna ya kutayammam. An yadriba al-ardha at-tahira, ni kuipiga ardhi iliyo tahara, sehemu ya ardhi tahara, biyadaihi, kwa mikono yake miwili, darbatan wahida, pigo moja, atapiga kwa mikono yake pigo moja. Yamsahu bihima jamia wajhihi, atapangusa kwa hivyo viganja vyake, kwa mikono yake hiyo, uso wake wote. Thumma yamsahu kaffaihi, kisha atafuta, atapangusa viganja vyake, baadhuhuma bibadhi, baadhi yake kwa baadhi nyingine. Anatumia viganja, ataipangusia kwenye kiganja kingine huku nje. Fa in lam yastati' an yatatahhara binafsihi, akitoweza kujitaharisha yeye mwenyewe, fa innahu yuwaddi'uhu, basi atamtawadhisha yeye, au yuyammimuhu shakhsun akhar, au atamtayamamisha mtu mwingine. Yani kama uko kitandani hapo, uko na maradhi, nimezungumza kitanda, si lazima kwamba uwe uko kitandani, kwamba ukiwa kwenye kiti labda haifai. Nakusudia kwamba uko kwenye kitanda cha maradhi, na sio lazima kiwe kitanda, hata kama umelala kwenye jamvi. Kwenye kitanda msichukulie kwamba lazima sharti imesema kitanda pale, sasa usikakaa kwenye kiti, la, msichukulie hivyo. Kwa hiyo uko kwenye maradhi, afana Allah wa iyyakum, na huwezi kutumia kujitaharisha mwenyewe. Maji waweza kuyatumia, lakini huwezi pale wewe, yani ukitumia maji hutadhurika chochote, lakini wewe mwenyewe kwa ulivyo huwezi kuyatumia yale maji, yani huna uwezo ya kutumia maji mpaka mwingine akutawadhisha, basi utatawadhishwa. Sawa. Au maji yapo, lakini kwa maradhi ulionayo unashindwa kuyatumia yale maji, kwa sababu ukitumia maradhi yatazidi au utachelewa kupona. Lakini pia huwezi kuyatumia, kwa maana kwamba ukanyosha mkono ukachukua kama ni kopo au kwenda kwenye sinki kwa tawadha, huwezi. Lakini pia una kitu hiyo kingine, hata kama ungekuwa waweza, lakini sasa maradhi ulionayo hayakuruhusu wewe kutumia maji, basi utatayamamishwa. Kama ikiwa kutayamamu mwenyewe pia huwezi, mikono imekufa, huwezi kunyanyua mikono hapo ulipo, basi atakutayamamisha mtu mwingine, atakufanyia hivi ilivyofanyika, atapiga pigo moja katika ardhi, atapangusa uso wako na viganja vyako. Wa in kana fi ba'dhi a'dha'i at-tahara jurhun, unajua jarhun sawa sawa, jurhun Kukiwa hakuna katika baadhi ya viungo vya tahara jeraha. Viungo vya tahara vinafahamika, ima kwenye uso wako kuna jeraha, au katika mkono pana jeraha, au kwenye mguu kuna jeraha. Hivi vyote ni viungo vya udhu. Sasa umepatwa na jeraha mahali ambapo panatakiwa udhu upite. Sasa ikiwa katika baadhi ya viungo vya tahara kuna jeraha, fa innahu yaghsiluhu bilma'i, atakiosha cha kiungo kwa maji. Fa in kana alghaslu bilma'i, kukiwa kukiosha kwa maji yuathiru alayhi, kuna muathiri juu yake, masahahu mashan, atakipangusa tu, atapangusa pale juu. Una jeraha katika mkono wewe, afana Allah wa iyyakum, jeraha pakubwa jekundu kabisa, mathalan una kidonda hapa, labda umeumia, umejikata. Sasa ukisema waosha, maumivu makali yanazidi, au upatachelewa kupona, au maradhi yataendelea. Basi wewe cha kufanya utapangusa pale juu tu, utafuta kwa maji. Umeelewana? Atafanyaje? Fayabullu yadahu bilma'i, atautotesha mkono wake kwa maji, wayumirruha alayhi, kisha ataupitisha juu yake. Kwa mahali pa kuosha, maadamu pana jeraha na jeraha ukiliosha litaathirika, basi pangusa kwa maji. Almasah, kama vile unavyopangusa kitu, basi upanguse pale kwenye jeraha. Fa in kana almashu yuathiru alayhi aidha, na kukiwa kule kupangusa kuna muathiri vile vile, kutaathiri juu yake vile vile, fa innahu yatayammamu anhu, basi yeye atatayammam kwa ajili ya ile jeraha. Mnaelewa? Hebu paadhinie kwanza, afu turudi katika maelezo hapo. Naam, tuendelee, tulifafanue suala hili. Barakallahu fikum. Nasallallahu ta'ala yufaqihana fi ddin. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala akizungumzia kuhusu mtu mwenye jeraha katika kiungo cha udhu, ikawa hawezi, kwanza atakiwa aoshe, kama ni mahali pa kuosha aoshe kama kawaida, ila itakapokuwa kule kuosha kwa maji kuna athiri lile jeraha, ima maumivu makali yanapatikana au maradhi yataendelea kuzidi, kama ni jeraha litaendelea kutanuka pale, au atachelewa kupona, kupona kwake kutachelewa kwa sababu yale maji maji, basi anaambiwa apanguse kwa maji tu, apanguse, asioshe, apanguse. Ikiwa hili nalo ni tatizo kwake, mama ameambiwa usiguse kwa maji hata kidogo. Tayib, sasa hali kama hiyo anaambiwa basi atatayammam kama vile anavyotayammam anapokuwa amekosa maji au ameshindwa kutumia maji, kwa maana ataosha viungo vyake vyote kama kawaida, ila akifika pale hatapaosha kwa maji, atapaacha. Au kama ni sehemu tu, basi kama ni mkono atauosha ule, ataosha sehemu ambazo maji hayatafika pale, atapaacha pale kwenye ile jeraha, ataosha sehemu nyingine, lakini itamlazimu atayammamu tena, atayammamu lakini kwa ajili ya hapa palipoumia. Sawa, tayammum kama kawaida kwa kutumia mchanga. Sema kutayammum kwa kutumia mchanga, yani si kwamba utachukua mchanga utanyunyiza pale. Kutayammum, utapiga dharba, utapaka uso, kisha na viganja vya mikono. Sawa, hii ni kwa ajili ya lile jeraha, kwa sababu ameshindwa kuliosha au ameshindwa kupangusa juu yake. Tunaona pako wazi hapa. Nenda nukta nyingine. Haya, idha kana, nukta nyingine sasa, idha kana fi ba'dhi a'dha'ihi kasrun mashdudun alayhi, Idha kana fi ba'dhi a'dha'ihi, kutakapokuwa kuna katika baadhi ya viungo vyake, kasrun mashdudun alayhi khirqatun au jabs, pana kuvunjika, mkono umevunjika mathalan, mkono umetenguka na limefungwa juu yake, amefungwa kitambaa juu yake, zungusha kitambaa pale, au kuna gozi pio pili amefungwa, sawa. Sasa pale alipovunjika amefungwa jabira, kichacha. Kichacha ni kile wanaweka kwa miti. Zamani kabla ya kuwa na utaalamu huo hospitali, watu wakivunjika anafungwa mapande ya miti, inaitwa jabira kwa Kiarabu, sawa. Sasa yeye ameumia kama ni mguu, labda mguu umetenguka au labda mfupa umepasuka au umevunjika, sasa amefungwa lile, au kwenye mkono. Anaeleza kwamba ikitokea hali kama hii, fa innahu yamsahu alayhi bilma'i, basi yeye atapangusa juu yake kwa maji. Tawadha sehemu zote, ikifika pale palipokuwa na lile gozi lile, Kiswahili ita gozi tu, pangusa juu yake, badala min ghaslihi, badala ya kuliosha au badala ya kukiosha kiungo hicho. Hata ambiwa chukua maji yaingize pale ndani yapite, la, au kuna bandage pale au pamefungwa plasta pale, basi wewe pangusa juu pale, sawa. Wala yahtaju litayammum, na wala hakuhitaji kutayammum, lianna almasha badalun anil ghusl, kwa sababu kupangusa ni badali ya kuosha. Kule kupangusa ndio badali ya kuosha. Shafiia ukisoma kwenye vitabu vyao wanakuambia ukiwa umefungwa hiyo jabira au ya jabs au khirqa, hicho kitambaa au kama nini gozi, hicho kichacha, umefungwa ukiwa uko tahara, itatosha tu kupangusa juu yake na wala hakuna shida. Lakini kama ulipofungwa hilo jeraha lako limefungwa mahali pamefungwa hapo na hukuwa tahara, basi utatayamamu pale, lakini pakiisha siku hiyo utakuja kurudia swala. Sasa hesabu swala ngapi? Si ugumu eh? Na jili imekuja kwa wepesi. Yajuzu, nasema katika mlango wa ihtiyati, lakini nukta ya saba yasema yajuzu an yatayammama ala aljidari. Hii ni nukta muhimu sasa tena. Mchanga ndio asli, fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu, mchanga uliotahara, ukusudieni mchanga uliotahara. Fatayammamu sa'idan tayyiba, ukusudieni ule kutayammam mchanga uliotahara, mchanga safi kabisa. Sasa kusoma kwenye vitabu kuna maneno mengi, kusiwe mchanganyikana hiki mchanganyikana hiki, kusiwe na chokaa wala kusikuwa na khazaf, pasiwepo na vinzaya nzaya, vigae vigae vile. Kwa hiyo mchanga ulio safi kama kusudiwe. Sasa anasema itajuzu, yajuzu yatayammama ala aljidari, itajuzu kutayammam kwenye ukuta, au ala shay'in akhar, au juu ya kitu kingine tahirin, kilicho tahara, lahu ghubaru, chenye vumbi. Sasa sema fa in kana aljidaru mamsuhan, ukiwa ukuta ni wenye kupanguswa, wenye kufutwa, bishai'in min ghairi jinsi al-ardh, kwa kitu chochote katika isiyokuwa jinsi ya ardhi, kalbuya, mfano kama rangi au vile watu wengi, mara nyingine watu weka vitu, tusema rangi inagamizwa kama plastiki inawekwa, inahitaji sasa kama tiles hivi zimewekwa, kiweza kutandika kwenye ukuta wako.
Vitu mfano kama fala yatayammamu alayhi, hata tayammam juu yake, illa an yakuna lahu ghubar, isipokuwa ikiwa pana juu yake vumbi. Swali kama hili aliwahi kuuliza Sheikh bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kuhusiana na mgonjwa ambaye hapati mchanga, pengine yeye amehifadhiwa kwenye chumba maalumu hospitali, hapo hakuna mchanga na yeye ataka kuswali. Je, itajuzu kwake yeye kutayammam kwenye ukuta au kwenye tandiko, kwenye mattress yake itafaa? Faajab, akajibu rahimahullah, aljidaru min as-sa'id at-tayyib, ukuta ni katika mchanga uliotahara. Fa idha kana aljidaru mabniyan min as-sa'id, utakapokuwa ukuta umejengwa kutokana na udongo, kutokana na mchanga, sawaun kana hajara, ni mamoja ilikuwa ni jiwe, ukuta ni wa jiwe, au kana madara, au ilikuwa ni tofali la udongo, matofali labda ya kuchoma yale madar, ay labanan min at-tin, fa innahu yajuzu at-tayammum alayhi, itajuzu juu yake kutayammamu juu yake. Amma idha kana aljidaru maksuwan bil akhshab, ama utakapokuwa ukuta umevishwa mbao au albuya, umevishwa hizo labda rangi au zile plastiki, fahadha in kana alayhi turabun ay ghubarun fa innahu yatayammamu bihi, ukuta huu ukiwa una vumbi juu yake basi atatayammam juu yake, wala haraj, na wala hapana vibaya, hapana dhambi. Wayakunu kalladhi tayammama ala al-ard, na anakuwa ni kama aliyetayammam juu ya ardhi, lianna turaba min maddati al-ard, kwa sababu ule mchanga unatokana na mada ya ardhi. Amma idha lam yakun alayhi turab, ama itakapokuwa hakuna juu yake turabun, fa innahu laysa min as-sa'id fi shay'in fala yatayammamu alayhi, basi hiyo si katika mchanga kitu chochote, kwa hiyo hata tayammum juu yake. Asema binisbati lilfurush naqul, kwa nisba ya magodoro haya matandiko tunasema in kana fiha ghubarun faliyatayammam alayha, pakiwa pana vumbi, na watu wengine magodoro wala hayakung'uti, vumbi limejaa pale. Sasa pakiwa pana vumbi atatayammam, wa illa fala yatayammamu alayha, na ikitokuwa kama ikiwa hakuna vumbi atatayammam juu yake, liannaha laysat min as-sa'id. Haya katika fatawa tahara, fatawa ya tahara anatoa maelezo haya na Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah. Hivyo hivyo katika siti za magari, kama ipo vumbi basi asema itafaa min as-sa'id at-tayyib. Sawa. Kesho alhamdulillah, unaona tukiishia hapa, kesho tunaweza tukaendelea kidogo.